Alianzisha talianzisha vipi? Niko katikati ya wachawi na wawangaji. Tumika kwa sababu aliyekuita ni mwenyewe. Then nikachukua maamuzi, nikaenda nikaomba kiwanja. Baba kanipa akijua ninampa huyu. Yupo mtu aliyeomba kabla yake, ameanzisha miezi 6 wakamuua. Sasa na huyu ni marehemu mtarajiwa. Kwa hiyo nikapewa, nikaanzisha maturubai ya Bakhresa, tukapiga makofi mimi na waifu, anakuja wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka watu 10. Nikamwomba baba yangu wa kiroho David Nkone, akanikubalia kunilea na akatuma na mchango wake wa mabati tukapiga juu, akatuma na mchango mwingine tukanunua mabati uzi tukajengea. Nikasema sasa hapa naanza kunenepa kidogo kidogo. Injili ikaendelea, injili ikaendelea. Mwisho nikasema hapa sasa, siku ya kwanza namuona mtu mmoja amesimama kwa maana ya kujitambulisha, akasema nimehamia hapa, nimemaliza chuo kikuu pale Dar es Salaam UDSM, na sasa tutakuwa wote. Watu wakashangilia. Nawezaje kumhubiria neno lipenye mtu huyu mwenye kiwango cha elimu kunipita? Hofu zikaanza. Mwingine akaja akajitambulisha ni msomi, mwingine ni dokta. Hofu zikaanza. Sasa hapana, ngoja niende darasani. Nikaenda certificate mwaka mmoja, haikutosha pale Kurasini, nafikiri wanawapajua watumishi makao makuu ya FPCT. Namaliza mwaka mmoja, then nikaenda chuo kingine kinaitwa Foundation Bible Training Center cha wazungu, nikaenda diploma na degree mwaka mmoja na mwaka wa pili. Baada ya hapo nikarudi, hofu zinaendelea, sema hakuna cha kusoma, hakuna cha kutokusoma, cha msingi nikae vizuri na huyu Mungu mwenye watu. Bwana asifiwe. Nilipopata hiyo nikaanza kuishi. Kwa hiyo hapo unaponiona una hela, umesoma, siogopi chochote. Makofi mengi kwa Jehova, makofi mengi kwa Jehova. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Basi nikajua ili wanipende washirika nifanyeje? Nionyeshe maendeleo. My friend, hakuna mahali mtumishi anakutana na vita kali kama akili yake itakuwa ni ya kufocus kuhakikisha kazi ya Mungu inafanyeje. Sasa mimi akili yangu ikanituma nikifanya maendeleo washirika watafanyaje? Nikatafuta mzungu, nikatafuta Waafrika, watu wa kila namna. Mwisho nikakutana na baba mmoja akaniambia, unataka nini? Nataka kujengewa jengo. Kuna mzungu mmoja yuko gorofa kama ya 3 posta, lakini hajui Kiswahili. Nikasema nipeleke kwa huyo huyo Roho Mtakatifu ambaye alimwezesha dada mmoja alipokwenda Uganda kuhubiri hajui Kiswahili, alafu akamfundisha Kiingereza, anafika pale akahubiri kwa Kiingereza, watu wakabarikiwa. Basi ndio huyo huyo ataingia ndani yangu, ataniwezesha na mimi nitajua kuongea Kiingereza. Nikaenda nakutana naye first time, uso kwa uso. How are you? I'm so fine. How are things? I'm good. Anaanza kuporomoa na mimi napiga napiga napiga, mwisho wa siku ananiambia nipe namba zako za simu. Then anamtuma mtu aje kuconfirm kwamba ni kweli huyu ni mchungaji au ni tapeli. Mtu huyo akaja na gari akaona eneo ni hili na mimi niko pale, washirika wapo wakati huo kama 20 25 hapo hivyo. Akapeleka majibu, ni kweli ni mtumishi, nimemkuta yuko madhabahuni peke yake na mke wake. Then nikapigiwa simu naambiwa kaa mkao, after 2 days tunakuja hapo tunasimamisha jengo. Na kweli akafika, jengo likasimama. Ndipo uadui ulipoanza. Sasa ni heri uadui ungetoka ukawa unatokea kwa baadhi ya watumishi. Asheri amekula mkataba ni Freemason. So Freemason, how does it come? Freemason gani anaendesha bajaji? Wakati mwingine mimi naendesha abiria mtandaoni. Sometimes wana request wale wazungu ambao wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi unapokea kwenye simu, anatokea, mnaongea naye, wanaingia kwenye bajaji, wako wanne, watatu huku, mmoja anakaa naye hapa mbele. Ni kosa la jinai dereva bajaji kuweka mtu hapa karibu, wanakaaga watatu, ndio sheria zinasema. Nikikutana na askari nasema sasa huyu na Ni yupi anayeweza kuwa dereva bajaji? Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa watatu ambao nilikuwa nawategemea wakatekwa na hiyo nguvu. Safari. Wameenda wale walikuwa na nguvu, wakiongea vinaitika. Basi ngoja aise, ngoja tu niache. Na alisema hili ya kwamba nilitest nipate kujua wananipenda au hawanipendi. Nikamtafuta mchungaji ambaye huduma bado ni ndogo, na haya nayowaambia si kusema popote, ndio kwanza nasema kwa kuwa ni jambo lilotokea. Nampata mchungaji ambaye njoo, shika usukani, leta na washirika wako, changanya. Mimi nataka, naona kama roho ya utume ndani yangu ipo, naenda sehemu tena nyingine naanzisha. Nikianzishaga Mungu ananishikaga mkono, natembea. Hapa najua jina langu litabaki tu, atasema mwenye jengo hili alianzisha alikuwa ni Asheri Yohana Tambala. Alipofika yule mchungaji na yule shirika akasema, sasa mchungaji wake kabisa, siwezi kuaga, si wote wanaonichukia, wengine wananipenda. Nikiaga si hekima, wewe sema. Nikatumia hekima. Bwana Yesu asifiwe, amina. Kama nilivyowaambia mimi ni mtume, sometimes nakuwa naonekana, sometimes sionekani, kuhakikisha matawi yanajengwa, injili ya Kristo ifanyeje? Ihubiriwe. Kwa askari wa Yesu kiongozi atakuwa ni huyu. Kanisa akafanyaje? Ibada imeisha, silikwambia pastor aga, basi hamna shida, nikaenda. Then kesho yake Jumatatu napewa simu na katibu, pastor come here. Sema hapana, siwezi kuja, niko busy, maybe jioni saa 11. Then jioni nikawa nimefika pale kanisani, nakuta kanisa limejaa, wamepigiana simu. Mimi nafika pale, pastor, tumekukosea nini? Hapana, hamjanikosea chochote, ila tu nawapenda, endelee. Hapana, tunavyokuambia tumemrushia SMS yule mchungaji, hatumtaki hapa, tunakutaka wewe. Tumesota na wewe toka maturubali ya Bakhresa, tukafunga mabati used, then jengo limesimama na floor ipo, tunakutaka wewe. Nikasema okay, nimekubali, tuko pamoja. Wakapiga. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Na sasa tukaanza kuendelea. Pasta yoyote mwenye kiu na kusimamisha ufalme wa Jehova anakutana na vita isiyokuwa ya kawaida. Tuwaombee hawa baba kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe picha. Nimemuona Elisha ambaye alikuwa chini ya nani? Ya nani?
Ya Eliya.
Mbona watumishi wa Mungu hamna ujasiri? Ya Eliya. Wana wa manabii wanampelekea taarifa Elisha ya kwamba baba yako wa kiroho tumeonyeshwa 1, 2, 3, lakini Elisha nimempenda kwa majibu yake, ninajua, lakini nyamazeni kimya. That's why Eliya alipotoweka tu, Elisha akabaki pale. How many people wanakuletea taarifa ya baba yako wa kiroho na huwa unajibu vipi? Nataka nikwambie kuna watu wanaishi chini ya laana na vifungo vya giza. Kwa nini? Kwa sababu ya maneno yao katikati ya midomo yao. Mungu akupe neema ya kumjua Mungu kupitia mtumishi wako, ndipo utabarikiwa, utaishi miaka mingi iliyojaa uheri na baraka tele toka kwa Masia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu wanaweza kahisi mbona naongea, tunataka kitabu hicho. Soma Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 3 upate majibu ya mtumishi wa Mungu Elisha alivyowajibu wale wana wa manabii. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 3. Kama umepaona naomba usome, msomaji mzuri. Soma hapo. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 3.